Yes bana, utakuwa unakumbuka kwamba Aishi Manula aliweza kuumia kwenye michezo ya kirafiki ambayo ilikuwa inaendelea ya kimataifa. So bana, Aishi Manula aliumia mapema kabisa na ikapelekea yeye kutoka nje. So bana, hakuna taarifa yoyote iliyofuatia hapo. So bana, klabu ya Simba imepata pigo baada ya mlinda mlango wake Aishi Manula kuripotiwa kupata majeraha yatakayomweka nje ya uwanja kwa muda mrefu kama ambavyo yalimweka nje mwanzoni mwa msimu huu. Aishi Manula bwana anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kati ya miezi 10 hadi miezi 12. Kukosekana kwa nyanda huyo wa timu ya taifa ya Tanzania ni pigo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea mchezo muhimu wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika inayoanza kulindima hapo siku ya Ijumaa. So bana, Simba itachuana na mabingwa watetezi Al Ahly kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali, mechi ambayo itakaopigwa tarehe 29 siku ya Ijumaa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 3 usiku. So bana, hii ni taarifa kuhusiana na Aishi Manula ambaye ni golikipa wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia ndio Tanzania wani wa timu ya taifa la Tanzania. So bana, hii ni taarifa ambayo wanasimba wameipokea wengine kwa aina mbili. Wapo ambao wamefurahia na wapo ambao wamechukizwa ama wametoa pole kutokana na kile ambacho kimemkuta Aishi Manula. So kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakimpinga Aishi Manula na kumuona kwamba sasa hivi hana uwezo wa kushindana na magolikipa wenzake ambao wanapatikana katika timu ya Simba Sport Club, huku wengi wakimlaumu kwamba Aishi Manula kuna baadhi ya barua ama bahasha zinapita kwake, kwani amekuwa akifungwa magoli ambayo ni simple sana, huku nafasi kubwa akipewa Ayoub Lakred ambaye ni golikipa ambaye ana clean sheet nyingi kwa sasa hivi. Ukizungumzia makipa ambao wanafanya vizuri hapa katika soka letu la Tanzania, basi Ayoub Lakred huwezi ukamkosa pale juu. So bana, nini mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta Aishi Manula baada ya kuweza kutolewa taarifa kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kati ya miezi 10 hadi 12? Drop comment hapo chini, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.